Tukianza picha tunakuja kulianza picha letu design maridadi zaidi, tunakuja kupata hapa kuna wa Begu Dunga wa Geshu na kina basi Musete. Kumbe hapa kuna jamaa ambaye bila shaka pale, mpenzi mtazamaji, alikuwanga amekuja basi na demu yake ara zenye wiji. Kumbuka ni kijijini. Amekuja basi na demu yake ara zenye wizi kwa msitu ili waweze kunyonya raha. Lakini basi wakina Musete wakiwa bila shaka pale basi Wangeshu wakiwa bila shaka pale na Begu Dunga waliamua basi kukuja kwa pepeta. Cheki maneno. Na mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kusubscribe. Na mara hii usikuwe na wasiwasi, movie zangu nimeziweka copyright. Wale na ambao bila shaka pale wamekuwa wanachukua akiweza kupost kwenye account yao, tumepata dawa yao. Wacha wachukue wa post, wakikutana nayo basi wanapata strike, account yao inafungwa. Asante sana. Kumbuka kusubscribe, account yangu inakaa hivi. Inakaa hivi. Kama umepata mtu mwingine amepost, don't you ever try even to subscribe, kwa sababu tutaifunga tu. Sasa kumbe basi yule jamaa kwa jina la kwake Ng'ang'aduma alikuja akaweza kujificha namna hiyo, lakini wakina Musete wakachukua basi Mwaturo, wanatafuta huyo manzi kwa jina la kwake basi Wangeshi, lakini aliweza kumuona jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda basi Wangeshu, kapiga miss, lakini basi jamaa akakamatwa, akakamatwa na Musete. Kuja hapa kijana, akaanza kupepetwa, wakaanza kumpepeta wakina Musete, wakaanza kumpepeta maskini wa Mungu. Wakina Musete wakaanza kumpepeta ni yule jamaa maskini wa Mungu. Anamwambia Pan run. Demu yake basi anaitwa Pan. Anamwambia Pan chomoka. Mtazamaji, kumbuka kusubscribe, finya hiyo subscribe button. Hiyo ndio ni kitu ambacho mimi nahitaji kutoka kwenyu. Na jamaa akapigwa vibaya sana. Na si ati ameokosea. Jamaa bila shaka pale ati kwa nini amekuja na girlfriend wake ara zenye wiji. Kisha vile ambavyo wamezoea wakakuja wakamshika ule msichana, kisha kumshika sasa huyu jamaa kwa jina kwake Musete aliamua kumrepa. Maja kama kelea rungu, alimwekelea mwaturo ya uso. Na kisha mazi akaamua kuchomoka. Lakini sasa magaidi wa kina Musete wameamua. Ewe, kulikuja kina Musete. Ako wapi huyo mtu? Goi, jamaa kwa jina kwake Lek. Akaambia ametoroka. Kwa nini ametoroka? Sasa wanamtafuta. Hello. Ageshi. Sasa ndio bila shaka pale Musete ama ukilipenda Chang. Kumbe alimuona. Kuja hapa. Wewe. Kuja twende. Baada anapiga nduru wai. Wewe kuja twende. Unamwambia niachilie wai, mimi sitaki wai, sitaki. Wakamwambia kaa vizuri, wakaamua sasa kumubaka. Kampiga basi, kampiga makagari. Gigigigigi. Akakasirika, akachukua mti. Kuchukua mti na maasira, cheki venye alifanyia kale kamanzi. Alimdunga kumwangamiza. Musete alimdunga kumwangamiza maskini wa Mungu. Guy. Chali yake akakasirika. Mnafanyia aje mpenzi wangu? Akakuja akaanza kumkula jamaa madondi. Lakini sasa basi Leka alikasirika. Ng'ang'aduma wachilia yeye. Akamtandika basi akamweka kando. Gai oye mimi. Kisha wakachukuana. Kumbuka wamedunga ni kale kamanzi takriban kuweza kumwangamiza. Wewe unacheza na sisi, mjinga sana. Gasia ng'ombe hii. Unajua Musete ni kusema nini? Unajua Musete ni kusema nini? Nyie hamjui Musete. Hamjui Musete. Musete ni kusema nini? Mtazamaji, subscribe kwenye account ya kwangu inakaa hivi. Usisahau kuweza kusubscribe kwenye account ya Maina. Shikeni huyo mtu. Weka yeye ndani. Oye, kijana ndio huyu.
Pan.
Pan. Kumbe Pan ndio huyu. Kumbe ni kukata roho, anakata roho. Wangeshu. Oye. Kurugushu. Kufa. Pana kaiaga dunia. Cheki inzi wakakuja wakaanza kumsosi. Na yeye pia kapigwa kama maharagwe kichwa. Akapiga kichwa. Kapiga kichwa kama maharagwe. Oh Kuangamizwa. Si eti wamekosa kitu. Na kisha wakamchukua wakawaacha ara zenye wiji. Oh, yeah. Na kisha wakakuja basi kutega, ionekana kwamba jamaa alimwangamiza na kisha akaangamiza Hidden Rava, title ya horror cinema. Walikuja kutega ndio ionekane basi na wanapolisi, jamaa alikuja na girlfriend wake ara zenye wiji, kukuja na mpenzi wake akamwangamiza na kisha yeye akajitia kitanzi. Oh, yeah. Ikakuwa ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji wa Shalala. Maridadi posit na maridadi JD. Oh, yeah. Ni upande wa Gishagi mpenzi mtazamaji, yote kuna ma introduction mwanzo mwanzo. Mtazamaji, nimekuambia subscribe kwenye account yangu. Wale watu namba bila shaka pale wamezoea kuchukua movie zangu wana post without my knowledge, tumewapata raundi. Chukua hii post. Chukua hii post uweze kufungiwa account. Chukua ndio hiyo, you're free to take. Chukua post. Asante maridadi. We are back, we are reloaded. Yaani nilikuwanga nakuja nafanya hii kazi yote, mtu anachukua anaweka. Na unajua YouTube inaangalia basi yule ambaye ameweka wa kwanza, bila shaka pale inasema ni yake. Sasa ilikuwa hivi, alichukua akapost, akaunti yangu ikaleta shida, nikafunga. Kufungua ingine mimi kupost, inaniambia nimepost content na ambayo si yangu, nikashindwa hata. Lakini sasa hivi bila shaka pale mambo iko sawa, tushakata copyright license, mambo iko sawa. Kumbe basi hapa kunaye Gufe aligonga maji. Kuna hapa basi jamaa kwa jina la kwake basi manzi kwa jina la kwake Bua, wakiwa basi na Pang. Kumbe huyu manzi kwa jina la kwake Bua, bila shaka pale yeye huwa haongei, yeye ni bubu. Na sasa huyu basi Gufe alimuona bila shaka pale akamtandika na akatoroka, kwa sababu manzi huwa haongei. Sasa alimgonga manzi akijua manzi hata muuliza kwa nini umenigonga.
ยอด
Lakini mama alikuja akamwambia huyu ni mamake Bua. Akamwambia kijana, usiende hapo, nataka nikuongeleshe. Baki hapo. Kisha mama akaenda kuona basi msichana wake kwa jina kwake Bua. Ameenda kumpatia huduma ya kwanza. Bua ndio huyu.
จะร้องไห้เพราะไอ้เด็ก
Akamwambia usikuwe na wasiwasi. Kwenye hii kijiji tuko na watu na ambao bila shaka pale hawataki kuona watu, kwa sababu bila shaka pale wewe uliweza kukua bubu. Watu wako na roho mbaya kama babako. Babako aliweza, niliweza kukuzaa, babako akaona wewe ni bubu, babako akatoroka.
เราไปหาเมีย
Nimekulea mimi peke yangu, najua unapenda babako, utampenda namna gani wakati na ambapo babako alikuacha? Unasikia? Ndio mami, kamwambia usilie. Inakuanga hivyo. Imagine basi Gufe alimtandika na mawe na akaenda bio. Kwa nini alimtandika na mawe? Kwa sababu manzi huwa haongei. Sasa manzi hawezi muuliza kwa nini umenitandika. Oh yeah. Sasa mama akakuja kubonga na kijana. Kijana anapendana na Bua. Kijana akamwambia Bua ameacha kutoa damu. Akamwambia ameacha. Na nataka uache kuwa marafiki na Bua. Kijana akauliza ni kwa nini?
คนมีพ่อ
Wewe unaona aje? Unafikiria wazazi wako wanakuweza kubali kuwe na msichana na ambaye haongei?
จะได้ไม่
Hii kijiji mzima itaishi kukuongelelea. Wewe ni mnani?
ผมไม่นะ
Lakini akasema mimi nimependa Bua. Mbona sasa nikatae ku nini? Sina mpenda. Kijana, wachana na huyu msichana.
ตอน พูด
Enda ufanye shughuli yako, wachana na Bua. Watu watakuchukulia aje wakikuona uko na msichana kama huyu? Enda utafute msichana mwingine mrembo. Wachana na Bua. Oh, yeah.
ป้าไม่ต้อง
Lakini akasema mimi ninampenda lakini nataka tuweze kumoa. Hata kumoa.
เธอทั้ง
Wewe uko aje kawenda kama wazazi wako watasema nini ukioa mtu kama huyu? Lakini akamwambia anti, mimi nataka kuoa Bua, nampenda kama sukari. Na mimi nataka kuweza kumuoa. Hiyo ni my decision na nimeweza kuamua.
ไม่เห็นเหรอ
Lakini akamwambia Bua huwa haongei. Ni msichana na ambaye haongei. Lakini akamwambia nampenda vile ambavyo iko. Si lazima maneno. If you don't say it with your mouth, you can't say it with your hands. Mimi nimempenda.
แต่แม่ไม่ยอม
Sasa kijana kurudi kwao manyumbani. Hata nini? Unataka kuoa msichana na ambaye haongei?
หา
Hakuna kitu kama hiyo.
Watu kwa kijiji watatuona namna gani?
ไม่
Lakini akamwambia mama, lakini si huyo ndako poa, amerelax. Eh?
นะ
Hawezi ongea. Smile mare. Ke? Smile nini?
ชี
Eh? Huyo msichana hakuna kumuoa. Eh? Mimi nataka unaoa na mtu ambaye ati haongei. Haongei nini? Eh?
มือกัน จะไปใช้
Hakuna kitu kama hiyo. Lakini kijana anamwambia huyo ni mzuri. Juu sasa hata akileta hapa hawezi bishana na wewe. Juu wewe umeishi kuongea sana. Eh?
ผมก็ใช้ภาษา
Yeye sasa ndiye atakuwa mzuri kwa sababu wewe na hii kelele yako ndo mtawezana na yeye juu yeye haongei.
พันนั้น อะไร
Ke? Haongei ndio nikusema nini? Hakuna kuoa. Ha? Nimesema na nimeamua.
สักวันคงจะเจอดีแน่
Ha? Na ukimwoa huyo msichana utakuja kuregret. Mama wewe furahia mami. Hakuna kitu kama hiyo. Huyo msichana ni mzuri. Kwanza huyo namba amenyamaza. Ni bora mtu akuja kugombana. Vizuri nishakwambia na nimesema. Eh? Mami, wacha hiyo.
ของผม
Nimesema na nimesema. Eh? Na unataka nirudie?
ไม่คิดถึง อย่างเงี้ ย
Mami. Wachana na mimi mami nini? Kijana.
เองครับ
Mama yako anakuambia ukweli. Enda upande wa Bangkok, tafuta kazi.
เบื่อ
Wachana na huyo msichana. Utapata wasichana warembo kule upande wa Bangkok. Enda huko.
แค่นั้นเอง
Eh? Huyo msichana hakuna mtu anampenda kwa hii kijiji.
แต่ผม
Wewe enda ufanye kazi huko. Lakini kijana alikataa. Hamwambia mimi napenda huyu msichana. Huyu msichana nitakuja kumuoa na ako sawa kabisa. Mtazamaji, ukiendelea kunisikiliza na ukiendelea kufurahia basi na filamu yetu, ningependa usubscribe kwenye akaunti yangu na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi.
ว้าวว้าวว้าวว้าว
Sasa tuende tupate basi vare wakina ndio hao sasa kina Begu Dunga wa Geshu wakiwa basi na Musete. Sasa ndio hawa ara zenye hizi wakina Musete. Doa. Nataka tufungue ndoa. Kuna hapa manzo kwa jina kwake Doha. Sasa Musete anamwambia inda kamshika Saidogi. Wewe, niachilie wewe. Enda kwa bibi yako wewe.
ก็ไปจับ
Wachana kunishikashika hivyo. Atufunge ndoa. Doha kuja hapa. Mimi nakupenda piga kofi. Enda kwa bibi yako wewe. Musete. Musete. Wachana na huyo mazi. Uko na bibi. Imagine mazi anaitwa Doha, anamwambia bila shaka pale wakuja wafunge ndoa. Sasa jamaa alikuja basi akachukua mroborobo. Chang ndio huyo bibi yake sasa.
เห็นวัน
Anashinda amemleta basi Chang. Juu Chang ni wale vijana takataka takataka ya mtu kabisa. Huwa haleti kitu nyumbani. Huwa haletangi kitu nyumbani. Huwa anakuja na kisha huwa haleti kitu nyumbani. Akamwambia basi bibi yangu achana na ujinga ambao unashinda. Wewe pia enda ufanye kazi. Utashinda umeniuliza ati mbona sileti kitu nyumbani.
พี่
Chang, sina kuongelesha.
เรา
Unanichukulia aje? Wewe kazi yako tu ni ulevi na hao mabesti yako wakina Musete, wakina Begudunga wakiwa bila shaka pale na Wageshu. Wachana na mimi. Kama unataka kwenda kufanya kazi enda ufanye. Kwenda kwenda wewe. Musete. Unajua Musete ni kusema nini? Nimekasirika. Huwa haleti kitu nyumbani. Bibi yake anapitia shida. Huwa analetana juu. Oh yeah. Ni kijiji, angalia basi venye ambapo ni green, wamepanda mchele. Sasa kuna siku moja basi jamaa yetu kwa jina na kwake basi ukipenda basi Manzi kwa jina kwake Buawa akiwa basi na kijana wetu kwa jina kwake Pang alikuwa na tambara zenye wizi bila shaka pale namna hiyo. Sasa bila shaka pale ukipiga ndio design kama hiyo, kumbe leo hiyo waliamua wataenda kuvua samaki. Wanaenda basi kule mtoni kuvua samaki kwa sababu leo ni siku ambayo walikuwa wameweza kupanga basi ni kuvua samaki, na ni watu ambao wanapendana, ni watu ambao bila shaka pale mpenzi mtazamaji wanapendana zaidi. Manzi akakuja kuvua samaki, wakaanza kuvua samaki na upendo basi na ambao wanayo. Ingawaje manzi wetu huwa zungumzi, lakini hapa hahitaji kuzungumza, ni mapenzi na ambayo basi wanahitaji. Wakakuja kutega samaki nyingi zaidi. Walikuja kuweza kutega samaki nyingi zaidi. Baada ya kutega ni zile samaki wakaziweka pamoja ara zenye mwishi. Amini usiamini, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hii ni mapenzi Bua wakiwa na manzi kwa jina kwake Panga. Wala yaye. Wakiendelea kutega samaki mpenzi mtazamaji, wakakuja wakachuna pilipili.
Na ikafika saa ya lunch, wakaamua basi wacha wachome samaki mbili waweze kukula. Wakakuja basi wakatengeneza bila shaka pale pilipili nzuri na kisha wakachoma samaki nne. Hii ni lunch. Sasa wakakuja bila shaka pale na mpaka woi wanakulanga hiyo. Hiyo sasa bila shaka pale wanakulanga. Wakakuja bila shaka pale na ugali wakapika, wakaanza kukula samaki na ugali. Wololo yaye, Pang na Bua wanapendana na upendo wa wao basi umezama kweli kweli.
ข้างพี่อะ
Ingawaje unasikia kwamba manzi kuja na kwake Bua yeye huwa abongi. Huwa asemi kitu. Lakini basi jamaa yetu kuja na kwake Pang anampenda Bua. Oh yae. Washalala maridadi.
พี่ดีใจ ชีวิตของพี่ เฮ้ยไอ้เพชร
Kumbe sasa ndo huyu wa Turufena.
นะ
Waturufena alikuwa anavua samaki na kumbe basi wakina Mbegu Duga wakiwa bila shaka pale Lake wa Geshu walikuwa ara zenye miji. Akamwambia wewe fanya hivi, enda ibia Waturufena hizo samaki kisha atakubeba mpaka nyumbani. Imagine kuna soso hapa sasa alikuja Wageshu. We, Wageshu! Wageshu! Simama hapo Wageshu wewe. Wageshu! Wakaibia soso samaki. Wakachoma kabia. Mamake ndani nyinyi mtakufa. Jinsi ambavyo mnaibia watu samaki. Mimi nimekasirika sana kama Waturufena. Imagine anapata soso anavua samaki wanamuibia. We, ulisema utanibeba mpaka nyumbani nikiibia Waturufena samaki. Nibebe. Mimi nimechoka bana, mimi siwezi kubeba.
มึงบอก
Wewe ulisema utanibeba nibebe. Nibebe mpaka nyumbani. Si nimeiba samaki ndio hii. Nibebe mpaka nyumbani. Sasa wakati wenyewe bila shaka pale ni wakati ambapo wakina Bua wanachomoka basi kuvua samaki. Wamechomoka, kumbuka ni kijijini, ni kijiji na ambacho bila shaka pale hakina watu wengi. Unaona mashamba ni kubwa.
กูกลับบ้าน
Kumbe sasa ndawa wako kwenye kituo cha pombe. Wakina Lek na kina bila shaka pale Musete na kina Beguduga.
กูก็กินได้ไง
โถ่ไอ้พวกโง่พวกมึงคิดจะ เว้ย
Beguduga. Sasa jamaa kwa jina kwake Musete anawaambia nyinyi hamna akili. Mungegoja huyo soso avue samaki mingi kisha muibe zote. Eh? Mko tu pale hamvui samaki. Eh?
ทั้งคู่
Mngeenda muibie Musete ni wapate baada ya kuiba hiki. Sasa kidogo
เฮ้ยพี่
wanasema ndio wangegoja soso atege samaki nyingi na kisha aweze kuiba. Kufika hapa kona basi jamaa yetu ndio huyo. Akasema ndio hawa. Simama hapo wewe.
มึง
Munatoka wapi?
กันมาใช่ป่าวะ
ฮะหยุด
Simama wewe. Leta hii. Leta hii gunia na ambayo imebeba samaki. Mazi, nipeani samaki yangu. Nakumbuka mazi ongeage. Hey, umeshika samaki mingi.
กินเหรอ
Kijana wetu akasema leteni mfuko wetu wa samaki. Wewe kijana, toka. Toka haraka haraka. Kama hutaki kukufa toka. Piga maji kidogo. Kwenda wewe. Wewe. Kuja hapa. Kijana wetu akakasirika, wachana na yeye. Wewe. Wewe naweza kupiga ngumi wewe. Wewe. Kumbe kulikuja bila shaka wale bibi yake. Eh? Hii ndio mmekuwa mnafanya. Wewe. Hujaleta kitu nyumbani, kazi yako ni kungojea basi wanaopendana warudishie samaki yao. Eh? Musete. Musete. Watu wanafanya kazi, wewe uko hapa.
ระวัง
Wewe nini wewe? Si wewe ndio ufanye kazi. Sasa wakaachiliwa. Imagine waliachiliwa. Musete. Sasa wakakuja kutambaa, wakaamua kwenda nyumbani. Imagine sasa. Oh yeah. Wakafika hara zenye wizi, basi akakuja bila shaka pale akamfikisha hapa Manzi na kisha akamwambia Manzi, wewe enda nyumbani. Kesho nakuja kukuchukua masaa kama haya haya. Tutajua basi jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Sasa wametoka basi shambani, wametoka kuvua samaki, akapeleka Manzi mpaka nyumbani, na Manzi ndiyo huyo ara zenye wizi. Akamwambia nakupenda kama sukari nguruo. Pia jamaa yetu akamwambia pia mimi nakupenda kama sukari nguruo. Na kisha jamaa wetu akaamua kuchomoka. Amini usiamini, jamaa akaamua kuchomoka. Sasa ndio huyu baba yake kijana wetu kwa jina lake Pang anamwambia kijana, sikiza, enda tauni. Kumbuka basi upande wa Bangkok sasa ndio ilikuwa upande wa tauni, upande basi ni wa Thailand.
ฮะ
Akamwambia kijana, wewe hujui maisha venye ni mzuri tauni. Mimi nilikuanga tauni.
ชอบ
Maisha ni raha mstarehe. Kuna stima, kuna wifi, kuna television.
กับบัว
Enda tauni utafuta kazi. Maisha ya tauni ni mzuri.
กี่ครับ
Lakini kijana anamwambia tuliongelea hii nikakwambia mimi sitaki kwenda tauni.
ไหม
Nilikwambia dadi sitaki kwenda tauni. Kisha kijana akachomoka. Alright. Kijana aliweza kuchomoka DJ na staka kama hiyo, mpenzi mtazamaji. Kumbuka wakina Msete waliwezanga kuua mtu nyakati za kitambo kitambo. Sasa kijana wetu alikuja basi zile nyakati za usiku usiku, ni kukaa hapa ni kufikiria vile mama anamwambia. Sasa wakati wa asubuhi ndio huyu msichana wetu anachomoka basi kazini. Kumbe Kufe aliona msichana wetu amebeba ndizi. Akaiba ndizi ya mama Kiwinya. Kuiba ndizi ya mama Kiwinya kisha akachomoka mbio. Sasa wacha mama Kiwinya akuje aone ndizi yake imepotea na kisha msichana wetu ako na ndizi. Ma. He. Msichana! Wewe na wanamuitanga bubu. Re?
บ้า
Kuja hapa msichana. Hii ni ndizi zangu naiba, uko na njaa, si ndio? Akamwambia hii ndizi ni yangu. Nakumbuka msichana hawezi ongea. Anamwambia kumaanisha ni yake.
ไม่มีปัญญาที่
Wewe. Hii ni ndizi umeiba. Hii ni ndizi ya watu ya mama Kewinya.
ออกไป
Hii ndizi utakula yote. Eh? Ni njaa inakusumbua, si ndio? Hii ndizi utakula yote. Shika hapa. Fungua hii ndizi, anza kukula. Njaa inakusumbua, unaanza kuiba ndizi za watu. Kula ndugu hii.
กินนะ
Utanijua mimi ni mama Kewinya. Sasa maji akaanza kupiga.
ข้าว เห็นมึง
Utajua mimi ni mama Kewinya. Eh? Kazi ya kwenda na kuiba ndizi za watu. Macho kubwa kama kunguni. Eh? Eh? We. Na kisha akachukua zile ndizi ambazo zimebaki. Na imagine si ndizi Manzi hajaiba hapo. Kumbe alipita akaiba ndizi ya wenyewe. Oh yeah. Msichana maisha inampeleka mbio. Na ako kwao kijijini. Imagine. Si ati ako tauni Nairobi, ako kijijini. Na maisha inampeleka mbio.
เทศ
Sasa naye mama yake kijana wetu alikuja basi kwa mama yake bila shaka pale. Msichana wetu kwa jina kwake Bua.
ของเธอ
Wewe mama, ambia msichana wako akae mbali na kijana yangu.
มาตาย
Ndio Akamwambia mimi nitawaambia aje, nimejaribu kuambia wamekataa kusikia.
หรือแต่งงาน
Acha nikwambie, utajua mimi ni wakalo.
กัน
Ambia huyo msichana mwenye haongei awachane na kijana wangu. Unasikia?
เอาแกเป็นใบ้อย่างเงี้ยคิดดูสิว่ามันจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยังไง
Na umwambie sitaki kumuona kwangu. Na wawezi oana na kijana yangu. Kwanza kijana yangu nampeleka tauni. Oh yeah. Kumbe hiyo yote msichana alisikia. Msichana anasikia lakini hawezi ongea. Oh yeah.
เฮ้ยเล็ก โอเค ครับ
Sasa hawa wanakujanga kuvuta huku bangi. Wakina Beguduga Musete wakiwa na ukinipenda basi Wageshu. Wageshu. Sasa wacha waone manzi yetu amepita. Ha, Musete. Yeah, Wageshu. Yeah? Angalia kale kamazi. Kwe kwe kwe, haujui kuongea. Kwe kwe kwe. Wewe wewe, siku moja tutakugundua wewe. So imagine vile wanamfanyia manzi. Oh yeah. Manzi aliachana na wao naye akaenda kwa mtoni. Ameenda kuosha manguo. Imagine. Wakina Musete, wakina basi Wageshu wakiwa na Begudunga. Manzi akakuja kuosha manguo design stara kama hiyo akakuja kuzianika. Ni kijijini, ni Gishagi. Ndio huyu msichana analia anashindwa, oi, mbona watu wanipendi kwa sababu siongei? Imagine. Wampendi lakini wakati wenyewe kijana wetu alikuingilia. Wampendi kwa sababu bila shaka pale haongei. Oh yeah. Mtu tu ambaye anampenda basi ni mama yake na kijana wetu kwa jina na kwake ukilipenda basi Pang. Unasikia hata mpaka babake msichana wetu basi aliwezanga kuhepa. Oh yeah. Maskini wa Mungu. Alikuja akamwambia manzi, tulia, kila kitu kitakuwa sawa, wacha kulia.
Wachana basi kulia. Oh, yeah.
พี่จะไม่ยอมให้
Mpenzi mtazamaji, ningependa basi uweze kusubscribe kwenye akaunti yangu. Niambie unanitazama kwa wapi, majina yako kwako ni nani?
แม่เราไม่
Unanitazama kwa nani? Na uweze kujua kwamba nawapenda zaidi. Wewe kitu ambacho mimi nataka kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Wewe mtazamaji na ambaye unaweza kunitazama pale majumbani, nataka uweze kufinya ile kengele, turn on notification, ndipo basi nikipost movie nyingine una basi kuwa notified na basi unampokea filamu zangu. Oh, yeah. Sasa siku nenda siku rudi, kijana wetu ndio huyu naye bila shaka pale anavua samaki designer shtari kabaya. Oh, yeah. Oh, yeah. Wa ashalala maridadi posit na maridadi zaidi. Oh, yeah. Lakini kumbe basi wakivua samaki namna hiyo, wale bila shaka pale wakina basi Cheng walikuja wakamteka nyara ni ule manzi, wanataka kuweza kumrep. Oh yeah. Ati sasa juu yake kamanzi wakaongei wakimrepa hakataambia mtu. Walikuja wakamshika vizuri. Wewe kaa vizuri. Na imagine Cheng na ako na bibi ameacha nyumbani. Sasa jamaa yetu kukuja, nakumbuka manzi wetu yeye ni bubu hawezi itika. Anamtafuta Bua, Bua haonekani. Bua. Anaangalia muone Bua anashindwa kwani Bua ameenda wapi?
ว้า
Bua. Ai. Anashangaa Bua ameenda wapi? Slippers ya Bua iko hapa. Hai. Akajua manzi hayuko kuzuri. Sasa kumbe wakina Cheng, wakina Musete wanataka kumrepu manzi. Wakaamua sasa watakuja kumrepu. Aje na weka kando, achana na mimi. Lakini wakina bila shaka pale Mbegu Dunga wakamshika vizuri. Kumbuka wako watatu. Manzi akaamua kuchomoka. Pigwa ngumi. Pigwa ngumi ya tumbo. Kaa vizuri. Oh yeah. Pigwa kofi ya kimanyoko. Na kisha bila shaka pale wakaamua sasa kumrehemu. Just imagine. Lakini kijana wetu alikuingilia fashta fashta. Ni nyinyi. Wacha neni na manzi wangu. Napigwa basi, kumbuka basi ni watatu. Lakini bila shaka pale wakampepeta. Kwanza wakamshika vizuri. Manzi anamwambia wacha neni na yeye. Lakini bila shaka pale kwanza wewe kuja hapa. Kaa kando. Jamaa akakuja bila shaka pale kupigwa madondi. Manzi akakamatwa vizuri. Jamaa wetu anang'ang'ana na Musete. Maskini wa Mungu. Maskini wa Mungu jamaa. Manzi pia naye anapigwa kofi ya kimanyoko. Oh yeah. Anapigwa marungu. Oi. Anapigwa marungu maskini wa Mungu. Oh yeah. Kisha akakuja basi kuangalishwa vile ambavyo manzi wake anarepiwa. Anaonyesha vile manzi anakuja kurepiwa maskini wa Mungu bubu wao. Akakuja kurepiwa na jamaa kwa jina kwake ukilipenda basi Cheng. Ama ukilipenda Musete. Maskini wa Mungu. Acha na pia ni mwache wewe. Lakini basi wachwe na nani? Musete. Jamaa naye anakutandikwa marungu kama maharagwe. Na kisha mwingine anasema mimi ndio ni next. Oh yeah. Maskini wa Mungu. Bua! Jamaa kwa jina na kocha Cheng.
จะลงหน้าทำไมล่ะ มึงก็ดูสิ ไป เป็นไง ไม่ใช่มึง
Sasa mpenzi mtazamaji, amini usiamini, walimrepa manzi wetu. Baada ya kumrepa, kisha wakaamua bila shaka pale watakuja basi kufanya namna gani? Cheki. Wakaamua basi wanampepeta basi jamaa yetu kwa jina kwake basi kilipenda Fang. Na ikasemekana basi wauawe. Kill her. Manzi akaambia basi msiniue. Tafadhali naomba msiniue. Mumenirep, mmenifanyia kile ambacho mnataka. Sasa msiniue. Ndo uende usemane tulikurepa, lazima tukuue. Imagine wameweza kumpepeta jamaa yetu yuko upande wa chini.
ไอ้
Wewe.
Naomba. Lakini sasa unaomba nani? Hawa ni magaidi na wameamua bila shaka pale sasa watakuja kubachi na akagongwa kama maragwe. Maskini wa Mungu manzi. Anapepetwa kama maharagwe. Kaona giza. Kisha akaamuka, wakamvuruta manzi na kisha wakaamua basi wataenda kumzika. Wameamua wanaenda kumzika na wamechimba shimo. Wakamuingiza jamaa wetu ndani pande wa shimo, kisha wakamchukua manzi na vile vile wakamweka ndani ya lile shimo. Oh yeah. Kisha wakawazika. Hakuna kubembeleza, hamini usiamini, bila shaka pale walikuja kuwazika. Ni nyakati zikiwa ni zile nyakati za mchana mchana, just imagine pua wakiwa basi na pang. Oh yeah. Wakati wenye huo mamake basi Bua alingoja Bua mpaka nyakati za usiku. Anashindwa kwani Bua alienda wapi? Nyakati za usiku usiku, kumbuka basi amebaki na mtoto mmoja na ambaye ni Bua. Anashindwa kwani leo hii Bua alienda wapi? Hajakuja mpaka manyumbani. Sasa mama ameshikwa na wasiwasi. Anashindwa, je, mtoto wake yuko wapi? Mama anashindwa mtoto yuko wapi? Ai, amekaa hapa.
ไหมเมื่อคืนไม่ได้กลับบ้าน
Alichomoka basi nyakati za asubuhi asubuhi akienda kwa kina bila shaka pale Pang.
ไม่อยู่
Akaulizia Bua alilala huku. Huku akamuuliza hapana, Bua hajalala huku. Hata sisi tunafikiria alilala huko kwenyu. Ai, Bua yuko huku. Sasa wanamtafuta Bua, inasemekana hayuko huku. Sasa pia basi kijana wetu wakashindwa, ai, kwani Bua alienda wapi? Sisi tumejua basi Pang alilala kwa kina Bua.
เห็นยอด
Walikuja wakakutana na Waturufena. Waturufena akasema mnauliza nini? Niliona wakina Musete jana wakifata wasichana mbio. Nikashindwa kwani kunaenda namna gani? Wakina Musete walikuwa wanakimbisha mbio mbio. Sasa walisikia basi wakina Musete, wakakuja wakina Musete. Wewe, mimi ni babysitter.
สองคนนั้น
Wakauliza basi mliona mlipeleka wapi kina Bua?
รู้ไม่ชี้
Akasema mimi si babysitter kina Bua. Tokeni hapa. Mimi nakaa kuwa babysitter, mimi ndo nawalea kina Bua. Toka hapa kabisa. Macho kama kiboroto. Wakamwambia wewe utakufia kwa jela. Kama unajua ulishuka basi kwa kupotea kwake kina Bua na Pang, tuambie. Tokeni hapa. Tokeni hapa. Kijana, wacha nikuambie. Utakufia kwa prison wewe. Utakufia kwa prison wewe. Haya, tokeni hapa. Mimi naenda kwa prison, si ndio?
ตอนนี้มึงอยู่ในบ้านใคร
Hii nyumba ni ya nani? Si ni yangu. Mmekuja kwangu. Niko na ruhusa ya kuwafukuza kwangu. Endeni ripoti kwa wanapolisi. Tokeni hapa. Toka hapa. Toka hapa. Kabisa. Eh? We. Toka mama, twende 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 twende. Na akakuja kuvuta bangi. Imagine. Alikuja kuvuta bangi. Musete. Huyo ni Musete. Walihusika na kupotea kwake basi kina Bua. Sasa naye ndio huyo. Oh yeah. Ndio huyo bibi yake Musete. Wewe mke wangu wewe.
มึงต้องปิดปากให้
Alikuja akamwambia mke wake ukweli na akamwambia wewe ukiambia mtu ukweli na kuua na kumaliza. Na waigwa. Unasikia? Ukiambia mtu yote kwenda wewe ndiye chini ya wewe mtu muuaji. Wewe. Wewe. Uko na bahati ni vile uko na wewe ni mjamzito. Ningekupiga ngumi. Wewe. Usicheze na mimi. Mimi ni Musete. Hapana iko cheza na mimi. Mimi ni Musete. Kisha Musete akaondoka. Just imagine. Sasa walikuja kuripoti kwa kikosi cha wanapolisi. Wakaambiwa basi mtoto wetu hapatikani.
การที่เราจะสงสัยใคร
Yule mwanapolisi akakuja, okay, nimekuwa nafanya uchunguzi na nimechunguza, nimeangalia kila kitu, nimeangalia hata kila kama mko na kitu kidogo, hebu toeni haraka haraka ndio tuanze kuandika statement. Unajua siku hizi machensi vijana watogo watogo Wanatoka kwao nyumbani kitoko kitoko, nasikia ameoa kitoko kitoko, ametomoka ameenda kuishi kwa mpenzi wake kitoko, kijana ameenda kuwekwa na mumama. Sasa hatuwezi kuwa tunachunguza kama hatuna evidence. Inafaa ni kitu ambayo tunachunguza kama tuko na evidence. Mnasema ati hii kijana inaitwa Musete. Musete ili inakaa iliteka au vijana nyara. Inafaa tuchunguze tujue kama Musete aliteka hii nyara. Hatuwezi enda kimaramara ati tunakuja kukamata wao. Sasa walileta na Mariamu basi baada ya kwenda kuripoti kwa wanapolisi. Kumbuka kwa kituo cha wanapolisi kiko mbali kabisa. Sasa imesemekana hawana evidence ya kutosha ya kwenda bila shaka pale kuripoti basi wakina Musete. Sasa mamake Bua na mamake basi Pang wakiwa na babake Pang wanashindwa itakuwaje?
พวกเรา
Itendaje? Oh yeah.
ฟ้าคงเมตตาเราบ้างนะ
Anasema tu Mungu siku moja atatuletea justice, mambo yatabadilika. Hao ni kina Musete, Mungu ataleta justice. Sasa mama ndio huyu, hajui kama mtoto wake yuko hai, hajui kama mtoto wake basi aliweza kuiaga dunia. Yuko pale zile nyakati za mausiku usiku, hako hapa basi ameshikilia mavazi, vazi lake basi mazi kwa jina na kwake basi kilipenda Bua. Anashindwa mtoto wake yuko hai ama mtoto wake aliweza kuiaga dunia. Hai, inakuwa basi ni uchungu zaidi kwake basi mama. Upande wa pili basi babake Bua ndio. Lakini zile nyakati za usiku usiku aliweza kuhisia kwamba kuna mtu na ambaye bila shaka pale ameingia kwenye geto lake, yani maskan. Akaimagine kwamba amesikia makelele na madugizi zilikuwa zinabweka zaidi. Akahisia ni kama kuna mtu ambaye yuko kwenye maskan, sana sana zile basement. Kukuja kuchunguza, ai, anachunguza bila shaka pale, lakini haoni mtu. Nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Oh, yeah. Wa ashanana babake Bua ama ukipenda babake Pang. Nyakati zile za usiku usiku anachunguza, amesikia hapa basi kuna kitu ambacho kimeitana, lakini alikosa mtu. Akakuja basi kuweza kudoze baada ya kukosa mtu. Sasa zile nyakati za asubuhi asubuhi basi mama yake Bua alikutana basi na Musete. Hey, Musete, kama mliangamisha mtoto wangu mniambie.
รู้นะ ลูกหมา
Mniambie nichukue mwili nende nizike. Eh? Wewe Musete na kuongelesha wa kesho.
ทำไม
Wa kesho. Eh? Ninakuita mara ngapi? Eh? Mniambie pale mtoto wangu alivyo. Kama mliangamisha mniambie nene nichukue mwili nizike. Lakini sasa huyu jamaa kwenda kwake wa kesho, hakuambia manze kitu yoyote. Hakumwambia chochote. Sasa ndio huyu ara zenye wizi wamekuja mawindo. Lakini huyu basi wa kesho kuna kitu ambacho amekuwa anaona. Sasa ndio akina Musete wakiwa bila shaka pata na jamaa kwa ajili ya kwake Begu Duga. Walikuja wakapata Wageshu. Wageshu. Ewe. Wageshu.
ไปมึงอะ
Lakini Wageshu kuna vitu na ambazo amekuwa anaona na sizo vitu za kawaida. Wakamuuliza ni nini? Ni nini mbaya? Okay. Akasema hakuna, twende.
ไป
Lakini akamwambia twende wewe.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ช้าง
Wait a minute, Chang. Kuna kitu.
มีอะไรวะ
Ni nini hiyo wewe mu Wageshu lek?
คนปวดขี้
Mbona uko na sura kama na ambayo ni umeogopa? Tuambie ni nini baya? Akakuja kumwambia basi Musete, mimi nikienda kulala nimekuwa napata shida, nimekuwa naona basi maghost, nimekuwa naona vitu na ambazo zisizo za kawaida.
เหรอ
Mimi naona tu tuambie watu ukweli. Ate? Wacha ujinga. Tuambie watu ukweli. Wewe. Ambia mtu ukweli ni kuue. Ambia mtu ukweli ni kupiga risasi ya shingo. We.
คุณก็ต้องติด
Unanisikia? Unataka twende tukufie prison? Hapana. Ambia mtu yote uone. We. Hii ni nini?
งั้นกลัว
Hii inakaa kijiko. Hii ni kijiko nakuuliza, hii ni kijiko.
ไงเพชร
Oi, mimi si mimi si mimi. Ni nani? Ni huyu.
ห้ามบอก
Nipate mtu yote ameambia mtu ati tulirepu manzi tukazika. Utajua wewe ni nini. Wewe unanisikia? Beguduka. Eh? Unasikia Wageshu? Eh? Unanisikia? Nipate umwambie mtu ni sheria mbono. Akawakataza msiambie mtu.
Mnataka kuambia mtu tukufie prison? Akili yenu iko na akili. Kawe na goma na washeria mno. Sasa wakakuja basi kuinda. Na unasikia wamekuwa wanaona vitu na ambazo sizo za kawaida. Sasa wanashindwa watafanyaje? Mtazamaji, nimekwambia subscribe kwenye account ya kwangu. Make sure umesubscribe. Na kuna watu ambao wamekuwa wanachukua movie zangu wakipost, usijaribu ku subscribe kwenye account ya watu ambao basi si account yangu. Account yangu ninaonyesha vile ambavyo inafanana. Thumbnail inafanana namna hiyo. Kama utapata ifanani namna hiyo, jua bila shaka pale si account yangu. Na basi hiyo usiweze kusubscribe. Sasa kumbe aliona mtu. Ameona ni kama ameona kighost. Jamaa kwa jina kwake Wageshu. Wageshu aliona ni kama bila shaka pale ameona kitu. Wageshu. Wageshu. Hai. Kidogo. Akaona tena. Hai. Hii sasa ni mchana na nimeona, akaamua kuchomoka bio bio. Sasa alikimbia kimbia. Naye sasa jamaa kwa jina la kwake basi Musete, yani ukipenda basi Beguduga, naye ndio huyo. Amekuja kukunywa maji pale ambapo wanateganga samaki. Beguduga. Beguduga aliona ghost. Beguduga. Ai. Ai. Akaona hapana, hiyo nimeona. Akaanza kuita basi wakina Wageshu na kina Musete. Akaona hapana. Na unajua basi wako kwa msitu wamekuja kuina ndege. Ni mimi, ni mimi, ni Wageshu. Ni Wageshu na Beguduga, ni Beguduga. Sasa wakakimbia wakaanza kumtafuta Musete. Kumbe naye Musete alikuja akaona hapa kuna ndege mbili. Huyu jamaa kwa jina kwake Musete, bash. Musete akajua bas ndege ndio hizi. Hii sasa ni kuua. Akaona bash ndizo hizi. Akaamua basi hii ni kuua. Akalenga shabaha. Lakini kabla uwe wakina nyinyi Beguduga na mkiwa na Wageshu, ni nini baya mumefanya zikaenda? Ha? Wakamwambia ai, sisi tunaenda nyumbani. Mbona mnaenda? Na tujashika hata ndege hata moja. Akamwambia sisi vitu na ambayo tumeona, sisi hatukai huku. Sisi tunaenda. Oh. Nyinyi Beguduga Wageshu wakaenda. Yeye pia akaanza ai. Hata mimi naenda. Akaenda. Oh yeah. Zile nyakati za usiku usiku, mpenzi mtazamaji, kwa ara zenye wizi. Make sure umesubscribe kwenye account ya kwangu.
นี่อ่อนชิบหายเลยว่ะ มึงเนี่ยมึงจัดสาวๆมาได้น่ารักจริงๆว่ะ
Sasa bila shaka pale mpenzi mtazamaji, ndio hawa ara zenye wizi.
มากเว้ย
Anamwambia usikuwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu itakuwa chojo kabisa. Sasa wakati wenyewe basi Wageshu wakakuja kukojoa ukojozi. Aha. Oh. Hii mkojo naye ni mingi. Lakini akikojoa, ai. Huyu ni mtu amelala hapa chini. Huyu anaweza kuwa ni nani? Naisenya. Si huyu ni Naisenya. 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 Naisenya unafanya nini hapa? Mbona umelala hapa chini Naisenya? Si wewe unalala kwa nyumba Naisenya. Naisenya. Naisenya, amuka. Kuangalia ni mwili wako kibua. Si Naisenya akachomoka mbio mbio. Sasa nayo Cheng. Acha nikwambie. Hii ni barabara nimekuja mimi sitaki kusema kitu chochote. Kweli nimesema mimi ni bibi yangu. Kuangalia bibi yangu unafanya nini hapa? Wacha sawa, mimi kama umekataa kulala acha mimi niende nilale. Mimi nimekunywa barabara, acha niende nilale. Wewe endelea kusimama hapo chini, shauri yako, mimi nimeenda. Sasa akaenda kulala akafikiria ni bibi yake. Sasa huyu bibi yangu anakaa mpaka sasa hivi. Anagoja nani? Lakini kufika hapa, ndio huyu bibi yake. Na si nimeona mtu huku chini. Kwani ni nani? Kwani hii mambo inakaa shinda huyu bibi yangu amelala. Na huku chini nimeona mtu.
Sawa, mimi sasa nimeangalia nani, wacha nichungulia nione kama nitamuona. Hello. Shikamoo. Marahaba. Jina lako ni munani? Chungulia. Eh? Hakuona mtu. Shikamoo. Shikamoo. Kwani hii podi podi nimekunywa ni podi podi aina gani? Kwani nimeona mtu amesimama hapa chini. Tena mtu ameenda wapi? Mimi nasema na tena nasema nimeona mtu. Wakati wenye huo. Aya, huyo ni jamaa kwa jina kwake Musepe. Upande wa pili naye ndio huyu jamaa kwa kwake Beguduga. Ni wakati ambapo ametoka basi kukunywa pombe zake. Beguduga. Feta. Alisikia kuna mtu anamuita Beguduga. Beguduga. Hai, Beguduga akashindwa kwa nani ananiita? Oh, ni nani ananiita? Unajua mimi ni Beguduga, nimekunywa podi podi. Sasa nani ananiita ita namna hii? Beguduga. Kwa tu Beguduga, Beguduga. Beguduga. Hai. Beguduga akaanza kuchungulia. Nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku ndio huyu Beguduga. Anaisia. Cheki. Ni maana mtu bwa. Wai, huyu msichana atalimuua tukamuzika. Pombe zikaisha kwa kichwa. Kuchungulia hakuona mtu tena. Ai. Beguduga akashindwa kwani kunaenda namna gani? Hajaona mtu tena. Kwa maskani. Ai, mimi ni Beguduga, mimi ni pombe imeisha. Akaingia kwa maskani mara hiyo hiyo. Naye ndio huyu sasa jamaa kwenda kwake basi wa kesho. Lek wa kesho. Sasa yeye pia ndio amekuja kulala. Nyakati za asubuhi asubuhi akaamuka akaanza kuweza kuosha uso. Kidogo akaona kuna mtu alikuja akapita hapo akaingia huko. Akashindwa kwani huyu ni mwanani. Akaanza kutambaa pole pole. Cheki maneno wa ashalala maridadi pozi tena maridadi jadi. Aha. Pole pole. Daniel ni maskan cheki maneno jamaa kwa jina la kwake Lek. Aha, washalala maridadi pozi tena maridadi jadi. Akaingia basi kwenye ile maskan pole pole. Kufika hapa. Hai. Akachunga sana, na uchunge sana vavarai. Akasikia ai huku kunakaa namna gani? Ehe. Akaingia ndani ya lile maskan. Ameona kuna msichana ambaye ameingia ardhi hizi. Jamaa kwa jina la kwake Wageshu. Wololo yaye na nyakati zikiwa ni zile nyakati za mchana mchana. Aha, pole pole. Aha, chunga na uchunge zaidi, kama hujachunga itabidi na uchunguze. Aha, pole pole. Pole pole, mos mos, tukienda mos mos, haraka haraka haina baraka. Mos mos, pole pole, mos mos. Akaingia upande wa ndani. Jamaa kwa jina la kwake basi Wageshu ama ukilipenda Leko. Lakini sasa kugeuka na kuangalia nyuma, kai, kumbe alikuwa anaota. Hey, we hema, kunaweza enda hivi basi usikie nimechukuliwa na ghost mka wako elu. Sikia nimechukuliwa na shetani nyogi nyogi. Haya. Ai, hii ndoto si mzuri. Hii ndoto si mzuri. Na nimesema nimeona kitu. Wakabishana sijaona. Akaamua kujiwekelea. Jamaa kwa jina la kwake nani? Jamaa kwa jina kwake Wangeshuleka. Akajiwekelea. Kikaanza kungorota. Nakumbuka basi ametoka bangi zake. Jamaa sasa ametoka bangi zake. Alianza kusikia masauti zisizo za kawaida. We. Hai. Hai. Awana, ai mama oye, kakatoka ndani mbio mbio. Kakaenda kujificha. Sasa asubuhi baba yake akakuja kumtafuta. Wageshu. Ai. Anamtafuta Wageshu. Anashindwa kijana ameenda wapi?
Hajakamua ng'ombe. Kumbe kijana alijificha chini ya nyumba. Ayeshu. Yes daddy. Mbona hujakamua nguruwe? Na ulifaa ukamue nguruwe. Mbona hujakamua?
ฝันละ เลยว่ะ
Kijana anaona vitu zake. Akakuja kumwambia basi daddy, mimi nimeona basi vitu zangu. Sasa akaenda kumuelezea jamaa kwa jina la kwake basi ukinipenda basi Begudunga. Akamwambia pia mimi nimeona vitu. Begudunga akamwambia unasema nini? Mimi jana nikikuwa nimekunywa pombe nikitoka huko, vitu na bado niliona maishani mwangu sijaiona tena.
เราจะทำอะไรกัน งานล้างส้วมยังไม่มีให้เราทำเลย
Ukasema basi itabidi tuchomoke hapa twende upande wa Bangkok, twende tutafute kazi. Wakamuuliza kazi gani? Hata kama ni kuosha choo. Itabidi twende tutafute kazi hiyo.
ออน
Mtazamaji, mimi napenda sana nikiwaandalia picha kama hii. Na itakuwa vizuri sana ukiweza kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu. Ukiweza kusubscribe, mimi nitafurahia zaidi.
อ่า
Sasa baba yake jamaa kwa jina la kwake Mbegu Dunga, ama ukipenda basi Wagishu, alikuja basi kukutana basi na chief na ambaye ni baba yake jamaa kwa jina la kwake ukipenda basi Cheng, ama ukipenda Musete.
ใส่ร้าย
Akakuja kwambia baba yake Musete, huu kijana wako ni kama walifanya kitu mbaya. Nilipata kijana wangu amepiga nduru, amejificha chini ya nini? Ya nyumba.
เราเป็น
Lakini mzee basi yeye ndo ni chief akasema, okay, si ati namshikia nguo kijana wangu, lakini lazima tukuwe na evidence. Kama kijana alikosa aende jela, hawezi kuwa na tabia mbaya ya kuangamiza mpaka watoto wa jirani. Inafaa tuchunguze tujue hiyo. Sasa kesho yake hiyo basi hiyo mchana waliamua kwenda kuinda ndege. Kumbuka kazi yao, kumbuka wako kwenye kijiji. Na kijijini si ati hakuna kazi na mbaya basi utaenda ufanye. Uende kwa shamba ulimie mtu. Lakini aliona ghost ya muka wako hilo. Ai! Jamaa kwa jina la kwake basi wa Geshu. Fashta fashta. Woi. Fashta fashta. Ni ushago hakuna janta, kazi yao ni kuinda. Lakini sasa kuna ghost na ambaye inamfuata. Woi! Anakimbia mbio lakini kuna ghost. Akakelewa rungu. Akaona giza. Ndio sasa babake bila shaka pale kijana.
จริงมาสิ
Akakuja basi kuandwa na babake kijana wetu. Akamwambia wewe kijana, kama mliangamiza mtoto wangu mniambie nichukue mwili niende niuzike. Niambie penye mwili wake huko niende niuchukue niweze kuizika na heshima. Wewe toka hapa mzee, mkosa adabu. Mimi sijui kitu yoyote. Akamwambia sikiza kijana, kama mliangamiza mtoto wangu nyinyi wote mtakufa mmoja baada ya mwingine. Mnipatie mwili wa mtoto wangu. Unasikia hii? Na ukumbuke wewe kijana. Nimekasirika. Mzee akachomoka. Akamwambia kama mliangamiza mtoto wangu mniambie. Oh yeah. Mzee akachomoka. Sasa mpenzi mtazamaji, tumeacha jamaa kwa jina kwake Leka amekamatwa. Hatujui basi amepelekwa wapi. Lakini ameshaweza kuchukuliwa. Wakati wenye wawa jamaa kwa jina kwake basi Mbegu Dunga alianza kuota. Mbegu Dunga alianza kuota. Oh yeah. Hai. Oi. Mzee ni huyu. Jamaa kwa jina la kwake basi mzee kwa jina la kwake basi Mbegu Dunga akakuja kuosha uso. Kuna vitu ambazo unaziona lakini sizo vitu za kawaida. Mtazamaji, remember kusubscribe kwenye account yangu. Lakini kidogo hivi kwenda kunawa uso aliona basi ghost. Ai, aliona ghost ya kwake basi mwenyewe maru. Akakimbia, kaenda sasa kuomba Mungu. After sasa umefanya dhambi ndio unakumbukanga Mungu. Mungu kweli naomba unisamehe. Tuliweza kurepu na huyo kijana, lakini naomba unisamehe, sitarudia tena, makosa ni yangu na ninaomba msamaha. Akaanza kuomba msamaha. Mungu naomba unisamehe. Naomba tena unisamehe kwa mara nyingine. Nisamehe tena makosa yangu yote, naomba unisamehe. Akaomba Mungu amsamehe. Jamaa kwa jina kwake Mbegu Dunga. Kisha akachomoka. Nakumbuka basi waliwezanga kumfanya uhalifu. Akachomoka.
Ameomba Mungu, anajua sasa basi mambo imeisha. Sasa kuna mtu hapatikani ara zenye wizi. Kuna mtu mmoja na ambaye bila shaka pale hapatikani, mpenzi mtazamaji. Jamaa kwa jina na kwake ukilipenda basi
ไอ้ช้าง
Lek ama ukilipenda basi Wageshu. Jamaa kwa jina kwake Lek ama ukilipenda Wageshu hapatikani.
ไม่พูดเรื่องนี้อ่ะ ไอ้เล็กอ่ะ มันตายอย่างไม่สมควรตายเลย
Wakakuja kusema basi Lek alikufa strangely. Itakuwaje basi wewe umekaa hapa? Huo ni kitu ambayo inaendelea si mzuri. Tusituambie watu. Ati waambie watu. Wewe ni mjinga.
นะเว้ย
Unataka kuambia watu tuliangamiza kina Bua. Eh?
เพราะมึงคนเดียว
Wewe hii ni kazi yako. Wewe ndio ulifanya. Wewe si ndio ni mrepu. Wewe ni mbakaji, wewe ni mrepiji. Oh, unaniita mimi mrepiji. Si ndio? Wewe Musete Chang ni mrepiji. Eh? Utafanya?
แค่นั้น
Unaniita mrepiji wewe.
นายมึง
Ni wewe ndio ulimrepu. Na wewe ndio ulifanya tukamwangamiza. Mrepiji.
อย่าบอก กูจะบอก
Mbakaji. Nguruwe, kasia, uzi. Niongeresha hivyo wewe. Eh? Unanigonga wewe. Eh? Unanigonga. Akapambana wa kibeti. Usinigonge hivyo. Lakini kaliwekelewa madondi. Okay, nisamee, nisamee, pole pole pole.
จำไว้นะไอ้เพชร
Remember hii. Ukienda kufungua hiyo mdomo yako hiyo kubwa, utafanya bila shaka pale tuambiwe tukamatwe. Na mimi sitakubali kwenda kwa prison. Nitakupiga risasi akili zianguke nje. Umesikia? Sawa, nimesikia. Na washeria muno. Hey, mambo imechemuka. Mambo imechemuka. Wanashindwa wafanye nini wala watende nini. Woye. Sasa wakati wenyewe basi bibi yake ndiye alikuwa analala hapa. Bibi yake basi Cheng. Bibi yake Cheng alikuwa analala hapa. Ndio huyu sasa bila shaka pale Cheng ama kilipenda Musete. Oh yeah. Nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, akaangalia akaona bibi yake ndio huyo. Ah! Ah! Sasa alianza kuota amefungwa. Aliota basi amefungwa. Alianza kuota. Oi, mniachilie mimi nimekosa nini? Anamuita bibi yake kwa jina kwake Chini. Chini, mke wangu oi. Anafikiria bila shaka pale ni mke wake amemfunga. Kumbe kidogo alianza kuona ghost ya watu wawili, ya mka wakweru na mwenyewe maru. Aliona ghost ya mka wakweru na mwenyewe maru. Na hii ghost inafanana basi sura ya jamaa wetu. Gai. Amekuja na gadhanua. Kumbe hii yote alikuwa anaota. Ni nini baya na wewe? Nimeota. Nimeota tena. Nimeota maroto. Wewe. Wewe endelea kuota, acha mimi nilale. Wewe endelea kuota na wanawake. Sasa bibi yake anamwambia atanaota na wanawake. Sawa. Wakati wenyewe huwa jamaa bado sasa kazi yake ni kuenda kuvua samaki ndio apate chakula na kuweza kupata kuuza ndiposa apate pesa. Sasa akikuwa anavua, cheki mguu. Ako na mguu ingine kigulu. Akikuwa anavua samaki hivi, neti yake ilikwama. Jamaa kwa jina Kikembe Godoga ama ukipenda fedha. Akikuja sasa kujikaza ni kuvua samaki, anavua. Kurushu. Ni samaki anavua, amini usiamini. Lakini kidogo ai alianza kusikia kurururu. Woo! Woo! Ai akashindwa kunaenda aje. Akaendelea kuvua samaki na kutoa ile neti yake imekwama. Lakini alisikia mtu amerusha jiwe kwa maji. Kai. Aliona mtu amerusha jiwe kwa maji. Nani huyo? Pigwa kofi na akakunyisha maji. Kufumba na kufumbua macho akaona giza. Tuchomoke ara zenye hizo tumpate Chang.
ขอเท
Anakuja akamwambia mzee, mimi nataka nikuambie ukweli.
ให้ลูก
Akamwambia basi you can ukinificha sitakusaidia, lakini ukiniambia ukweli nitakwambia.
นี้เหรอนะ
Kaambia mzee, unataka nikwambie ukweli?
ช้าง
Si ndio? Niambie Faith na Leka hawapatikani. Faith na Leka hawaonekani.
Niambie ukweli.
ไม่ว่า
Ukweli na ambaye utaniambia ndio itakuweza kukuset free. Niambie mimi ni baba yako. Ah, nataka ukweli. Ukweli unataka?
พ่ออยากให้ผมติดคุกใช่ไหม
Unataka niende nikae prison wewe uko huko nje, si ndio mzee? Jueni chief, maisha mazuri.
ใช่ หน้าที่
Ai, unataka tu unataka kuprotect job yako, si ndio mzee?
ไอออกมาให้ได้
Lakini akamwambia mimi nafanya justice, sio ati watu wahalifu kama wewe.
โอ้ อ๋อ
Oh. Sasa mzee, unataka basi kuweza kunifanya niende ndani.
ควัก ครั้ง ก็
Ne? Hauwezi hata kuniokolea. Wewe uishi basi kukaa hapa na maisha mazuri. Hata huwezi nisaidia siku moja. Hata siku moja huwezi nisaidia. Sikuambii kitu. Akachomoka. Alijua baba yake hatamsaidia. Kijana ni ng'ombe ya mtu. Oye. Kijana alikasirika akaenda. Sasa naye ndio baba yake Leka. Ama ukipenda basi Wageshu. Anashindwa kijana alienda wapi. Sasa kijana alikuja basi kumpata baba yake Leka.
อ่า
Uncle? Yes, kijana. Shikamoo. Mzuri kabisa, mzuri kabisa.
จะตาย
Leka alikuambia kitu chochote kabla bila shaka pale aweze kuiaga dunia? Nataka uniambie kama alikuambia kitu chochote kabla basi aweze kuiaga dunia.
ไม่เราไม่ซ้ำ
Lakini mzee anamwambia kama punda kabisa.
ชัก
Unataka niambie nini? Mnajua kile mlifanya? Unataka niambie nini? Toka hapa. Akamfukuza. Anamwambia tulikuwa unataka niambie nini? Jamaa akachomoka. Sasa jamaa amejua hakuna mtu ambaye atamsaidia. Mabeshte za kwake wote wawili kuisha maneno. Oh yeah. Pale ambapo anakimbilianga ni kanisani. Sasa aliweza kuona basi ataokoka leo. Akakuja pale kwenye kanisa. Amekuja basi kumuomba Mwenyezi Mungu. Oh Mungu, unajua sikuwa nataka ikuwe hivyo, nilifanya mara moja. Mara moja na tukianza picha uliangamiza mtu. Sasa amekuja kuomba Mungu. Wakamchezea muziki. After kuomba Mungu akaenda kununua bangi. Ni Jonte tu. Huyu ni Jonte. Alienda kununua bangi na moroborobo. Podi podi. Bash. Afu. Hii ni podi podi. Na kisha akachukua basi pikipiki. Nyakati za usiku usiku anataka kwenda nyumbani. Lakini alisikia anaitwa Musete. Ah, kumbe aliona basi bua. Ah, mka wako hivyo. Huyu ni mka wako hivyo. Akaasha pikipiki mbio mbio akaenda. Musete. Sasa akafikiria ni bangi zake. Akafika pale manyumbani. Akalala. Hey, hii maisha ni ngumu. Akajifunika. Jamaa kwa jina lake Musete. Nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, mpenzi mtazamaji, mbona huja subscribe tafadhali? Mtazamaji, subscribe kwenye akaunti ya kwangu. Na nimekwambia akaunti yangu inafanana hivi. Kuna mtu ambaye amekuwa na post movie kwenye account na ambaye si ya kwake. Sasa mkisubscribe kwa hiyo, muitishe movie kule, mtakosa bila shaka pale.
ไม่รู้
Atakosa bila shaka pale kusubscribe. Account yangu inaitwa DJ Phoenix Movies. Account yangu ni DJ Phoenix Movie. DJ Phoenix Movies. Kama kuna mtu mwingine amepost, huyo si mimi, wachana na yeye. Huyo ni Mafia Thegere. Huyo ni Mafia Thegere. Badala afanye kazi, kazi yake ni kuja basi kudondea za wenyewe. Mafia Thegere. Sasa bila shaka pale, mpenzi mtazamaji, fanya kazi, toa jasho kidogo jamaa, si mbaya, toa jasho. Na kama basi unataka, na si ati nimekataa upost movie yangu, kama unataka kupost ni DM, nipigie mawasiliano, ni WhatsApp pale. Ukiniambia na mimi unataka kupost movie zangu, go ahead, nitakuja basi kukupatia copyright, utaweza kupost movie na bila shaka pale hautafungiwa account. Lakini ukijiweka una post na bila basi my knowledge, nikipatana naye ni kuifunga na ifunga, kwa sababu already copyright ninayo. Asante maridadi. Lakini ukiniuliza mimi ni mtu mzuri kabisa, ukiniuliza ni sawa, you can post whatever you want. Yes. Sasa alisikia kule chini kuru kushukara gacha kuru kukunkunku. Ai?
Jamaa kwa jina kwake Musete akateremuka. Akateremuka teretere. Wewe ni mnani? Kufika hapa ameona ni kama ameona mtu. Kumbe amemuona Bua. Oi, pole nisamee. Oi, nisamee. Ameona basi ghost ya kwake Bua. Na najua wewe unashangaa kama wakina Bua waliaga dunia, waligeuka wakakuwa ghost ama kuliendaje? Jamaa akakimbia mbio mbio akachukua kisu kisha, wewe mimi sitaki mchezo, akadunga hiyo kitu na alipiga nduru, lakini akadunga dunga ni yule ghost. Dunga ni ile ghost mbaya mbovu. Aliweza kudunga ni ile ghost mbaya mbovu. Mimi naweza uwa ghost. Baada ya kudunga ni ile ghost akakaa hapa. Lakini akashindwa, ai, mbona bibi yake hajasikia vile amepiga nduru? Akashindwa, kwani bibi yake ako wapi? Na hiyo nduru yote amepiga, kwani bibi yake hajasikia vile na ambavyo jamaa amepiga nduru? Oh yeah. Anashindwa, kwani hiyo nduru yote na ambayo nimepiga bibi yangu hajasikia nimepiga nduru? Akaamua kwenda, ai, akastuka, akaamua kuangalia hiyo mwili vizuri. Ai, huyu ni mke wangu huyu. Hii ghost naye inafanana aje? Kuangalia ile ghost, ai, kwani mke wangu hajasikia nimepiga nduru? Anashangaa kuangalia, kumbe basi amemdunga bibie Chin, amemwangamiza Chin. Na Chin alikuwanga ni mjamzito. Hakika mtazamaji, ameweza kumwangamiza Chin. Maskini wa Mungu. Alipiga nduru, lakini kilio kilio utamlilia nani? Hakuna basi ubaya wote unaweza pita urefu wa stool ya duniani, ulipiwa papa hapa duniani. Oi Chin,
ตื่นขึ้นมา
amuka, amuka, habi tena umemwangamiza.
ชินฟื้น
Oi pipi yangu amuka. Lakini sasa amemwangamiza Busete. Ayayayaya. Amini usiamini, ameweza kumwangamiza, just try to imagine. Oh yeah. Anamlilia, lakini basi mpenzi mtazamaji, yeye ni kuisha maneno. Ashaweza kuiaga dunia na hawezi amka. Alipiga nduru, lakini bila shaka pale asaidiwe na nani? Oh, yayai. Wa ashalana maridadi pozi tena maridadi zaidi. Amemwangamiza mke wake kwa mabaya na mabaya aliyotenda. Maskini wa Mungu. Zile nyakati za usiku usiku, bado mwezi ndio huo. Sasa jamaa alipigwa mwaturo, kisha kidogo kulikuja watu wawili. Unashangaa sana, hao watu ni ghost ama namna gani? Bua vile ambavyo waliaga dunia waligeuka kwa kuwa ghost ndia washasha. Walionekana ghafla bin vu.
ความจริง
Akaanza kumwambia nataka uweze kujua ukweli. Inafaa uogope kwa sababu mlifanya mabaya. Na akamwambia ukweli, nataka ujue sisi si ghost. Mimi nilikuanga mtu mzuri na ukaamua nifanye basi, ukataka nifanye mabaya. Nataka ujue mimi si ghost. Kama wewe si ghost, wewe ni nani? Akamwambia unataka kujua nini na ambacho kiliendelea? Nyinyi wote mlikufa kwa sababu wewe ulikuwa mrepiji.
ทำแต่กรรม
Kwa mabaya na ambayo ulifanya, mimi nilikuwa mtu wa kanisa, ukafanya nikuwe mubaya. Na nataka niweze kukuambia ukweli, mimi na Bua si ghost. Niliamua kufanya mazuri. Si mlifanya mabaya eh. Mimi nikaamua basi nitatumia ughost ubaya kufanya mazuri. Na hii nataka uweze kujua ni ukweli. Wakati ambapo ulituzika, mvua ilinyesha, udongo ikakuwa baridi. Mimi nikajichomoa na kisha nikaenda nikamchomoa Bua kabla Bua aikate roho. Bua alikuwa takriban kuiaga dunia. Nikamfufua, na baada ya kumfufua Bua, baada ya mvua kunyesha na udongo ikakuwa basi mwepesi, nikamwamsha.
Bahati mzuri hakukuwa ameweza kuiaga dunia. Mtazamaji, make sure umesubscribe kwenye akaunti ya kwangu tukiendelea polepole. Sasa baada ya kuona hakuwa ameiaga dunia, nikamchukua, na baada ya kuweza kumchukua nikampeleka wapi? Nikampeleka upande wa pili, nikaweza kumuundia basi dawa. Miti ni dawa. Baada ya kumuundia dawa, mpenzi mtazamaji, ndio hii ara zenye wiji. Nikakuja nikampatia dawa zile nyakati za usiku usiku. Dawa ambayo itampatia nguvu na dawa ambayo itabidi shaka pale kumrejeshia nguvu na aweze kuishi nafuu. Nikakuja nikaweza kumpatia manzi kwa jina na kwake Bua. Baada ya kukunywa nile dawa, nikakumbuka nyinyi ndio basi watu na ambao mlifanya tukaweza kufanya mabaya. Yaani bila shaka pale nyinyi ni watu na ambao mlikuja basi mkatekeleza uhalifu. Nikajua nitakuja kudeal na nyinyi. Ile wakati ambapo mzee alikuwa anasikia ati kuna mtu kwa nyumba, kumbe ilikuwanga mimi. Na juu mimi nimeishi kukuwa painter, nilikuwa nimekujia marangi zangu pale kwa nyumba. Na sikutaka hata mzee ajue kwamba niko hai. Hata mzee kunitafuta yoyote, mimi nilikuwanga bila shaka pale namuona tu vizuri akinitafuta. Nikakuja nikachukua box ya kwangu na ambayo basi ilikuwa na bendera ya London. Nikakuja nikazipata ndizo hizo ara zenye wezi box za rangi, kwa sababu mimi nilikuwanga painter. Nikaenda nikaichukua, nikatafuta na mavazi na ambayo bila shaka pale inakaa ni ya white na chafu chafu. Tukaenda tukaipaka rangi, tukachafua, tukajipaka makeup ili tufanane ghost. Ndiposa mzee aliteremka pale chini kumulika, alikosa mtu. Akamulika huku, hii ni bedroom yangu, alimulika akakosa mtu. Akarudi juu. Kila mtu anafikiria sisi tuliaga dunia. Tukuiaga dunia, nikachukua ile rangi nikakuja nikapaka manzi ili afanane ghost. Baada ya hapo nikajipaka na pia manzi akanisaidia kujipaka, tukajifanya ghost. Nyinyi mmekuwa hiyo muda wote mnajifanya nyinyi ni ghost. Sasa naenda kuwaua. Nawaua nyinyi wote wawili, mkuwe ghost kabisa.
กูสอง
Mlipeleka wapi marafiki yangu?
ชีวิต
Jamaa akamwambia mimi sikuwa hata nataka basi vurugu. Mimi nilikuwa nataka nikae na amani. Lakini nyinyi wanyama ndio mlifanya nikaingiwa na unyama.
ไอ้คนชั่วๆอย่างมึงอะนะ
Na hii nilifanya yote kwa unyama na ambao mlinifanyia, ikiwemo wewe.
มึง
Unanisikia?
เพื่อน
Unanisikia Musete? Na nataka uweze kujua marafiki wako kwa miaga dunia. Piga Wangeshu na rungu namna hiyo. Nikiwa bila shaka pale na bua. Nikakuja nikachukua bunduki ya kwake Musete. Nikapatia manzi kwa jina kwake Bua. Nikauliza manzi, si huyu ni kina Musete, wake, rafiki ya Musete anaitwa Wangeshu? Akasema eh. Alifanya nini? Alikurep. Alitumia nini kukurep? Manzi akaamua bila shaka pale atanionyesha. Hii yote basi ni jamaa wetu anamuelezea jamaa kwa jina kwake basi ukilipenda basi Cheng, na hii mimi nimeamua nikuonyeshe. Anamwambia huyu alinirep. Alitumia nini kukurep? Ah! Wewe mniachilie nyinyi, mimi nitoroke mbio. Ati tukuachilie utoroke mbio? Eni, mniachilie nitoroke mbio. Mimi sitaki niweze kukamatwa. Sasa akakaa hapa. Ameshindwa kukimbia. Nyinyi ndo mlirep manzi. Si ndio? Akamwambia basi. Huyu si alikurep? Manzi akasema eh. Alitumia nini kukurep? Nipatie hiyo bunduki nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Nipe hii bunduki nikuonyeshe. Sasa alikuja kulipuliwa makangari. Jamaa kwa jina kwake basi Wangeshu. Alitumia hii kunirep. Wacha nikuonyeshe. Alirep kutumia hii. Hii. Rrr, akakuja akakoko bunde. Wangeshu gearbox. Oi bora hiyo usilipue hiyo, lipua kwingine. Lakini unaambia nani? Pigwa risasi. Kalipuliwa. Imagine sasa venye ilikaa. Oh yeah. Musete Wangeshu. Besti yako wake Musete kuisha maneno. Na kisha huyo mwingine tulikuja tukamshika tukamkunywisha maji jamaa kwa jina na kwake basi Beguduka. Tukakunywisha jamaa maji. Tukakunywisha yeye maji. Tukakunywisha yeye maji. Tukakunywisha maji akakunywa maji. Si alikupiga maji, akakunywisha maji. Akakunywisha maji. Huyu sasa ni Beguduka. Akakuja akakunywisha maji. Oi, mimi nasikia kukufa. Akakunywisha maji mpaka akakufa.
Jamaa kwa jina lake basi Begu Dunga. Hivyo ndo basi aliaga dunia. Tukawa basi tumefanya revenge ya kwake basi Wangeshu, jamaa kwa jina la kwake basi Begu Dunga, na imebaki basi wewe Musete. Samea, samea tu. Mungu alisema tusamee. Hata sasa kuanzia sasa nimeokoka. Mniachilie tu niende. Mimi nimeokoka. Nimekuwa pale kwenye pastor juzi. Niachilieni. Niliomba Mungu na akanisamea. Nimeokoka. Na mimi nikikufa, mimi nitakuwa ghost. Na nitakuja niwaue. Na lazima ndio peleka kwa mashetani nyinyi. Akamuuliza, are you sure? Akamwambia sisi hatuogopi tena. Are you sure utakuwa ghost tupeleke basi kwenye mashetani? Akamwambia wewe kufa. Jamaa akanyongwa. Alinyongwa maskini mwa Mungu. Alinyongwa, alinyongwa, akanyonga, akapimwa kilo, akakuwa na kilo 64. Jamaa alinyongwa, ulimi ikatoka nje, ikaona basi hakuna space. Juu, so, unajua ulimi inakanga kwa shingo. Sasa wakinyonga shingo, ulimi basi inakosa pale na ambapo itakaa. Sasa ulimi ikatoka nje. Oh, yayae. Kutoka nje macho ikaona basi ai, ulimi imetoka nje. Pia macho ikaamua kutoka nje. Pia macho ikatoka nje. Ndio maana unaona mtu akijinyonga ulimi na macho inatoka nje, na kisha Cheng jamaa kwa jina la kwake Musete akafuata mabeshte za kwake na kuweza kuiaga dunia. Yeah. Ikakuwa basi mwanzi wetu kwa jina kwake basi Bua amefanya revenge, Chenga amefanya revenge na akaweza basi kumwangamiza. Lakini siku moja basi kwa jina kwake Bua Kai aliona ghost. Manzi alianza kuona ghost. Manzi kama huyu. Na hata si Bua, ni manzi mwingine tofauti, nimefikiria ni Bua lakini si Bua. Aliona ghost akaanza kustuka. Kumbe huyu ni manzi ambaye alikuwa anampepeta. Kumbuka huyu ni manzi ambaye alikuwa anampepeta Bua akimwambia kwamba wewe ulikula ndizi zangu. Kwani waliamua kuishi maisha ambaye ni ghost. Either rather, sehemu ya kwanza mpenzi mtazamaji, kama waliamua kuishi maisha ya ghost, hiyo basi tutaipata kwenye sehemu ya pili mwanzo. Sehemu ya kwanza basi ni mwisho mwisho. Cheng atakuwa ghost kweli? Manzi wetu waliamua kuishi maisha ghost, hiyo basi tutaipata kwenye sehemu ya pili mwanzo, sehemu ya kwanza ya Hidden Rather. Mwisho mwisho. I love you all mtazamaji, make sure basi umesubscribe. Tunaingia kwenye kitengo cha tambua.
Yes, asante sana mtazamaji, hiyo ni movie kwa jina la kwake The Hidden Rather. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, pale popote ulipo, ningependa basi niwakaribishe rasmi kwenye channel yangu. Channel yangu ni hivi, ukiona kwamba si hii thumbnail, si hii, jua hiyo si channel yangu, don't subscribe. Lakini yangu inakaa hivi, ukiona ni hivi subscribe, kwa sababu hii ndio ni account yangu na basi kila kitu kitakuwa chonjo kabisa mtazamaji. Kwa hivyo pale ambapo tulipo, ningependa nipitie zile shoutouts na ambazo ziko pale. Kuna mtu ambaye anaitwa ile kwake basi Boniface Moni, anasema anatazama kwa upande wa Thika, anasema show imemweza kabisa. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa jina kwake Penina Mbuku kuchomoka upande basi wa Makueni, anasema kwamba tumwandalie movie ya kwake Chuck Norris. Haya, goes by the name Isaac, anasema kwamba mimi nimefurahia filamu na ambayo ulinichezea jana, asante sana. Haya, nitakutafutia sehemu ya pili na nitaweza kukuchezea. Kuna mtu mwingine ambaye ananiambia jina la kwangu basi ni Kenneth, anatazama akiwa upande wa Nairobi Githurai 45, anasema kwamba show imeweza kabisa. Kuna mtu mwingine ambaye ananiambia kwamba my name is Ian Pondi kuchomoka upande wa Thika, anasema show imeweza. Faith Ndiraru kuchomoka upande wa Kirinyaga anasema kwamba show ni kali kabisa, show iko lit. Kuna mtu ambaye anasema anatazama nikiwa hapa na familia kwangu, jina la kwangu basi ni Joseph, anatazama akiwa upande wa Lodwar, all the way from Lodwar. I salute for you guys pale popote na ambapo mlipo. Kuna mtu mwingine ambaye anatumia jumbe mfupi akisema jina la kwangu basi ni Zakaria, anatazama uko upande wa Kangemi. Nimekuona vizuri kabisa Zakaria, make sure umesubscribe kwenye akaunti yangu hii hapa. Kwa hivyo chukua simu yako, nenda subscribe. Tutakuwa tunakuandalia picha nyingine. Mtu ambaye ako na request yote na ambaye angependa kuagiza, unaniagiza tu pale na mambo yanakuwa mazuri kabisa kabisa. Hii ndio ni channel ya kwangu. Make sure kila saa moja utakuwa una check pale, nitakuwa nimekuwekea movie nyingine mpya. So remember to subscribe, turn on your notification na ambayo itakuwa basi inakunotify wakati ambapo nimepost movie nyingine mpya. Bye bye, tukutane kesho saa 1. I love you all.